Naitwa Dan Kemboi, na siku ya leo tulikuwa tumeambiwa tuweke mada inayosema alama ya mnyama ama 666 iliyoko katika Biblia Takatifu, kwa sababu leo hii kuna maoni za watu, unaposikia 66 kuna imani inayoamini ya kwamba 66 ni zile vitu vinauzwa supermarket. Kuna watu saa hii wako kanisani hawaendi supermarket kununua kitu, kwa sababu wanasema ukinunua kitu imiliko na kompyuta ni 66. Kuna wengine saa hii hawezi kwenda hospitalini hata kama ni wagonjwa, wanasema 66 ni wakati unapofika hospitalini kukatiwa risiti, hiyo ndio 66. Wengine saa hii hawapeleki watoto wao shuleni kwa sababu walisoma kwenye Biblia inasema mtapokea alama ya mnyama 66. Saa hii kuna watu na ni watu wa kanisa hawapeleki watoto wao shuleni. Hizo ni imani zilizo katika dunia kwa sababu walisoma ndani ya Biblia. Sasa tena nimesikia mchungaji naye akakuja hapa naye akasema 66 tena akasahau akaenda Sabato. Sasa mimi nashangaa, kumbe 66 kulingana na yeye maneno yake yenye nimenukuu ni siku ya Jumamosi ya Sabato. Hiyo nimenukuu na nikaandika. Sasa huyu ni mwingine. Sasa mimi nataka kwanza tuulize Biblia hii, kwa sababu kuna imani nyingi duniani na tunastahili tuelewe hii 66 ambayo Mungu ameweka ndani ya Biblia maana yake nini? Kwanza mada ya leo si Sabato. Sabato wekeni siku ingine. Mada ya leo ni 666 ni nini? Sasa kitu cha kwanza tunastahili kusoma nini? Isaya 34:16 chap chap inasemaje? Isaya 34 mstari wake ni wa 16.
Inasema hivi.
Tafuta kalamu na karatasi, anza kuandika. Ukifika nyumbani chunguza, weka moyoni. Soma andika, inasemaje?
34:16.
Inasemaje?
Tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome.
Kumbe Mungu anaamrisha watu wote watafute kwenye kitabu cha Bwana tukasome.
Hapana katika hao wote atakayekosa kuwapo.
Hakuna mtu atakayekosa kuwapo.
Hapana mmoja atakayekosa mwenzake.
Hakuna mtu atakayekosa mwenzake.
Kwa maana kinywa changu kimeamuru
Kinywa cha Bwana kimeamuru.
na roho yake imekusanya.
Ati Mungu ameamurisha tusome kitabu gani?
Katika kitabu cha Bwana.
Ili tusije tukakosana, tusome kitabu gani?
Katika kitabu cha Bwana Biblia.
Ambayo inaitwaje? Sasa toka tuulize Mungu ndani ya Biblia hii 66 ambayo imefanya watu waende hospitalini, imefanya wazazi wapeleke watu shuleni, hata Mackenzie ujua aliambia watu huduma namba ni 66. Watu wenye wamesoma wakaacha kazi zao ya serikali, walipoacha kazi wakasema ukiandikishwa kwenye serikali umepokea alama ya 66. Wakahubiriwa, wakaenda kanisani, zaidi tunawavuvua Shakahola kwa sababu walisoma 66. Sasa mimi nataka niulize Mungu ili tuelewe 66 ni nini. Kwanza inastahili tumuulize Mungu, alafu yeye ajibu. Maneno na maoni ya watu weka kando, maneno ya watu weka kando. Sasa nataka tuulize Mungu ili tuelewe 66. Kwanza tuchukue kitu ambacho kinaitwa muhuri wa Mungu na tuchukue 66, kisha tuifananishe tuone ya 66 ni nini, muhuri wa Mungu ni nini. Kwanza katika dunia hii kuna watu wa Mungu watakaotiwa muhuri wa Mungu na kuna watu wa shetani watatiwa muhuri wa shetani. Sasa ili tujue wale ambao watatiwa muhuri wa Mungu watatiwa haje na wale ambao watatiwa 66 watatiwa haje. Tuanze na wapi? Ufunuo 7 mstari wa 3. Chap chap sasa tuanzie hapo sasa.
Inasema hivi.
Inasemaje? Kwanza mimi sifuati pastor. Sikufuati. Mimi kwanza nataka nifuate Biblia. Kesi baadaye. Sawa eh? Asoma andika inasemaje?
Inasema katika 7:3 kitabu cha Ufunuo, akisema, msidhuru nchi wala bahari,
Barikiwa sana. Ehe. Akasemaje? Huyu ni Mungu ametuma malaika, anawaambia msidhuru nchi ama bahari, wala msidhuru miti,
wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wake Mungu juu ya hata tutakapokwisha kuwatia muhuri
hata tutakapotia kwisha kuwatia muhuri
watumwa Zao.
Haya, tuulize naye shetani sasa, si ndio?
Ndio.
Kumbe Mungu anatia watu wao muhuri kwenye kipaji cha nini?
Cha uso.
Sasa tuulize naye shetani, naye atatia watu wapi?
Alama yake.
Ufunuo 13:16 mpaka 18.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Katika 13:16 kitabu cha Ufunuo inasema, naye awafanya wote wakubwa na wadogo,
Shetani huyo mnyama anawafanya watu wote wakubwa na wadogo,
na matajiri na maskini,
atafanya matajiri na masikini,
na walio huru na watumwa, watiwe chapa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume
Twende. Atiwafanyaje? Kwanza katika mikono ya kiume,
au katika vipaji vya nyuso zao.
Kumbe shetani naye atatia watu chapa wapi?
Katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao.
Na wapi? Na Mungu naye anatia watu muhuri wapi?
Katika kipaji cha uso.
Na shetani anatia wapi?
Katika vipaji vya uso wao.
Kumbe shetani na Mungu hakuna tofauti. Mshike hiyo. Shetani anaweka watu wake kwenye kipaji cha uso, alafu Mungu naye anaweka watu kwenye kipaji cha nini?
Anakopa Mungu Cha uso.
Kumbe shetani amefanya fotokopi kutoka kwa nani?
Kwa Mwenyezi Mungu.
Sasa nataka tuulize sasa, hii ambayo Mungu atatia watu kwenye kipaji cha uso ni nini? Ili tujue shetani, kwa sababu lazima tujue original ili ndio tujue fake.
na fake,
Sasa tuchukue ya Mungu ambaye ni original. Wewe Mungu umesema utatia watu muhuri katika vipaji cha uso. Tuulize, hiyo muhuri utakayetia watu kwenye kipaji cha uso ni nini? 14 mstari wa kwanza Ufunuo Yohana. Soma, inasemaje?
Inasema hivi, Kisha nikaona natazama huyo mwana-kondoo amesimama juu ya mlima Sayuni,
Hey. Huyu mwana-kondoo alikuwa amesimama juu ya mlima Sayuni
na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina lake, wenye jina lake na jina la baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao.
Ndio. Ati nini? Ndio. Ati jina la Mungu lilikuwa imeandikwa wapi?
Katika vipaji vya nyuso zao.
Na Mungu akasema muhuri inawekwa kwenye kipaji cha nini?
Katika vipaji vya nyuso zao.
Kumbe muhuri wa Mungu ni jina la nani?
Jina la baba yake
Ambayo watu wanawekwa kwenye kipaji cha nini?
Katika vipaji vya nyuso zao.
Watakatifu wote watakaotii sauti ya Mungu, jina la Mungu litaandikwa kwenye kipaji cha uso wenu, na hiyo ndio muhuri ya Mungu.
Peke yao
Sasa nataka tuulize, inaandikwaje? Sawa eh? Kwa sababu shetani si ataweka kwenye kipaji cha uso, alafu Mungu naye anaandika kwenye kipaji cha uso, na tumeambiwa muhuri wa Mungu ataandika jina kwa watakatifu.
Ndio. Ndio. Kwa watakatifu.
Sasa tuulize, hii 66 ambayo shetani ataweka kwenye kipaji cha uso, naye ni jina ama si jina? Ufunuo 13:17, 18.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Katika Ufunuo 13:17.
Pasa leo nakupea kazi, andika.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Inasema tena kwamba mtu awaye yote
Ndio. Tena kwamba mtu awaye yote
asiweze kununua wala kuuza
asiweze kununua wala kuuza
isipokuwa ana ile chapa,
asipokuwa na ile chapa, yani kumbe ile chapa ni nini?
yani jina la yule mnyama, jina la yule mnyama, jina la yule mnyama ni jina la yule mnyama,
Ati ni nini? Ati ni nini? Kumbe chapa ya shetani ni nini?
ni jina au hesabu ya jina lake,
Ambaye ni 666.
6.
Kumbe hiyo 66 ni nini?
Ni jina la mnyama au hesabu ya jina lake,
Alafu muhuri wa Mungu ni nini?
ni jina la Baba.
Kumbe Mungu anaweka jina lake kwa watu wake. Shetani naye alama yake ni 66. Hiyo 66 ni jina la mnyama.
Ndiyo.
Sasa wakati Mungu anaweka watu jina lake kwenye kipaji cha uso, shetani naye anachukua jina lake anaweka kwenye kipaji cha uso cha watu, ambaye inaitwa alama ya mnyama.
Alama ya mnyama, alama ya mnyama.
Sasa kwa sababu si tumepata yote ni jina.
Ndiyo.
66 si ni jina ya mnyama? Muhuri wa Mungu si ni jina ya Mungu?
Ndiyo.
Sasa tuulize sasa, jina katika Biblia linawakilisha nini? Ili tujue watu wagani wamepokea ya Mungu na wagani wamepokea shetani. Kitabu cha Kutoka 34 mstari wa 5, 6 pia mpaka 7. Inasemaje?
Kitabu cha Kutoka, mwalimu wangu.
Jina linawakilisha nini? Jina. Kwa sababu shetani anaweka jina. Jina la shetani 66. Jina la Mungu muhuri.
Isitoke. Soma andiko 34 mstari wa 5, 6 na 8.
Inasema hivi, Bwana akashuka ndani ya lile wingu, akasimama pamoja naye huko, akalitazama jina la Bwana.
Ehe. Huyu ni Musa ameitwa na Mungu. Musa akalitangaza jina la Bwana.
Bwana akapiga mbele yake.
Bwana, unaona huyu ni Musa hajamuona Bwana, lakini aliona jina, akatangaza jina la Bwana.
Bwana akapita mbele yake, akatangaza Bwana, akatangaza Bwana, Bwana
Ehe. Akatangaza nani? Na kitu cha kwanza yenye aliona ni nini?
ni jina, ndiyo.
Ni jina, si ndio? Sasa alipoona jina akatangaza nani?
Akatangaza Bwana, Bwana Mungu mwingi wa huruma,
Ehe. Ya nini? Kumbe hiyo jina ambayo Musa aliona ni tabia ambayo Musa anatangaza.
ni tabia ya Mungu,
Sasa tabia ya kwanza ni Mungu mwenye nini?
mwenye huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira,
Alafu tabia ya Mungu ni mfadhili. Alafu tabia ya Mungu si mwepesi wa hasira.
ni mwingi wa rehema na kweli,
Mungu ni mwingi wa rehema na kweli.
mwenye kuonea huruma watu elfu elfu,
Mungu anaonea watu huruma maelfu elfu.
mwenye kuwasamehe uovu wa makosa na dhambi.
Kumbe Musa alipoona jina la Bwana alitangaza tabia nani?
Tabia ya Mungu.
Unaona, jina inawakilisha tabia ya mtu katika Biblia. Unaposikia Petro, maana yake jiwe. Unaona eh?
Ndiyo.
Musa alipoitwa Musa kwa sababu aliokotwa kwenye mto. Tabia, jina linawakilisha tabia. Sasa wale ambao watakuwa na jina la Mungu ambaye ni muhuri wa Mungu watakuwa na tabia ya Mungu. Wale ambao watakuwa na alama ya shetani watakuwa na tabia ya shetani. Hiyo imeingia kwa akili?
Kabisa, kwa mfuko ndani.
Imeingia eh? Sasa hapo mpaka hapo nadhania mmeelewa.
Ndio.
Sawa eh? Sasa tuchukue sasa hii muhuri ambayo Mungu amesema ni jina lake, kwa lugha nyingine Mungu umeita tabia, si ndio eh?
Tabia. Ndio.
Sasa tuone tabia hiyo ambayo ni muhuri wa Mungu, tuone kama Yesu alitiwa muhuri. Yohana 6 mstari wake wa 27 inasemaje?
Katika Yohana 6,
Mitume wote, manabii wote wa Mungu walitiwa muhuri. Si ati uchukue kalamu alafu na shetani anakuandika. Ujue kuna move za Nigeria zimedanganya watu wengi kanisani. Unapata ati mtu ati sombi ama sijui inaitwaje, ameandikwa hapa 666, wanasema ni alama ya shetani. Huo ni uongo. Ukiona mtu anakuambia usiende shule, huyo ni mchawi, wachana naye. Ati 66 ni usiende shule, wachana na hiyo. 66 ni tabia. Sasa wale ambao watakuwa na 66 wako na tabia ya shetani. Sasa nataka tuone Yesu alitiwa muhuri na walitiwa njia gani? Soma andiko inasemaje?
Katika 6 kitabu cha Yohana ngapi?
27 inasemaje?
27 inasema hivi.
Ehe.
Katika 6:27 inasema, maandiko matakatifu yanasema, msitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa.
Ndio. Ndio. Twende. Ehe. Ambaye ni Yesu.
Kwa sababu huyo ndiye, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba.
Ati nini? Alifanyaje? Kumbe Yesu alitiwa nini?
Muhuri, muhuri na Baba.
Yesu alitiwa nini? Na nani? Sasa tuulize, manabii nao walitiwa muhuri? Alafu sasa tumepata muhuri hiyo, si ndio eh?
Ndio.
Isaya 8:16.
Yes.
Sasa nataka zaidi waoneshe wenye wametiwa muhuri wa Mungu hapa na wenye hawajatiwa. Na kama hujatiwa muhuri wa Mungu, direct uko na alama ya shetani.
Inasema, mwalimu wangu tumefika.
Inasemaje?
Inasema hivi, tabia ya Mungu.
Ndio. Tabia ya Mungu.
Inasema hivi, inasema katika 8:16, ufunge huo ushuhuda,
Ndio. Kitabu cha Isaya. Mungu anamwambia Isaya, funga huo ushuhuda,
ukatie muhuri
ati ukatie muhuri,
katikati ya wanafunzi. Inasema hivi, wacha nisome vizuri mwalimu wangu.
ukatie muhuri. Ndio.
Ufunge huo ushuhuda, ukatie muhuri sheria kati ya wanafunzi wangu.
Chukua huo ushuhuda, ati ufanyaje?
Utie muhuri sheria ya wanafunzi
Kati ya nani? Kumbe sheria, wanafunzi wa Mungu wanatiwa muhuri wa nani?
wa Mungu mwenyewe.
Kumbe hiyo muhuri wa Mungu ni sheria za nani?
Ni sheria ya Mungu
Ambayo watu wanatiwa kwenye kipaji cha nini?
cha uso zao.
Ukiona mtu amekataa sheria ya Mungu, huyu ako na alama ya shetani.
Ni ukweli.
Maana shetani ndio anakataa sheria za Mungu peke yake, shetani na wafuasi wake. Sasa Mungu amesema
Mwalimu, dakika 6 tafadhali, harakisha.
dakika 6 na usiongeze, nimesikia ikisemwa 5. Usiibie watu.
Sawa sawa. Sasa Mungu anatia sheria, si ndio eh?
Ni kweli.
Na tunaona anatia kwenye kipaji. Unaposikia kwenye kipaji cha uso, si hapa nje, ni kwenye nia, mawazo, kwenye akili.
Akili.
Kitabu cha Waibrania 8 10:16 Waibrania inasemaje?
Inasema hivi, Katika 10 mwalimu wangu.
16 inasemaje?
Hiyo ni mzuri. Inasema andiko, hii ni agano nitakayoagana nao baada ya siku zile,
Ehe, hii ni agano nitaagana na nyinyi baada ya siku zile,
nitatia sheria zangu mioyoni mwao na katika nia zao, na katika nia zao, na katika nia zao nitaziandika, nitaziandika zao,
nitatia sheria zangu moyoni mwao. Ati nini? Mungu atafanyaje? Mungu atafanyaje? Atafanyaje? Kwenye nia na jina la Mungu inaandika kwenye nia za.
kwenye nia zao,
Kumbe jina la Mungu linatangaza sheria za nani?
sheria zake,
Wale ambao wana muhuri wa Mungu wako na sheria ya nani?
sheria za Mungu,
Lakini wale ambao hawana muhuri wa Mungu wako na alama ya nani?
alama ya mnyama,
Ambaye ni ya shetani, ambaye ni 666.
hawajakamilika.
Sasa leo hii usikatae kwenda supermarket. Ujue na kuna wengine wanakataa hata mtu kushika simu. Ukishika simu hiyo ni 66. Huo ni uongo. Sasa Biblia imezungumzia. Sasa mimi kwanza sijaenda kando ya vitabu, ni Biblia. Mimi ninaongoja mtu akuja achomoke kidogo cha kwenye kando ya Biblia ndio aone. Kidogo tu. Sasa hiyo ni Biblia imesema.
Ndiyo.
Sasa muhuri wa Mungu ni wale ambao watakuwa na sheria za Mungu. Mungu ni ukweli ama ni uongo? Na unaposikia sheria za Mungu si Jumamosi peke yake. Ona nani, hata kama unaenda Sabato na hii sheria nyingine, wewe ni mchawi, wewe ni mwizi, mbinguni huendi hata kama unaenda Sabato.
Hauna muhuri.
Hauwezi enda hata kama unaenda Sabato kila siku. Maana sheria za Mungu si Sabato peke yake. Sheria za Mungu inajumulisha sheria zote 10 ambayo Mungu anasema tabia. Sheria za Mungu inatangaza tabia ya Mungu. Mungu si mwizi, Mungu si mchawi, Mungu si muongo, Mungu hafunji, Mungu haibi.
Karakta.
Amri 10 inatangaza tabia za Mungu.
Abudu sanamu.
Mungu aabudu sanamu, ajifanyii sanamu, tabia za Mungu. Sasa wenye wako na tabia ya Mungu ni wenye watatiwa sheria. Ufunuo 14:12, maliza ni.
Inasema hivi, hapo ndipo penye subira ya watakatifu.
Inasemaje? Mikono juu, wenye watakubali kuitwa watakatifu.
Hapo ndipo penye subira ya watakatifu.
Hapo ndipo penye subira watakatifu.
Hapo ndipo penye subira ya watakatifu.
Hey!
Hao
Ati nini? Wanaofanya nini?
wazishikao amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu,
Na nini? Kumbe watakatifu wanashika amri za nani na imani ya nani?
na imani ya Yesu,
Amri za Mungu na imani ya nani?
na imani ya Yesu,
Na hiyo amri za Mungu, Mungu anasema anaandika kwenye kipaji cha nini?
cha mioyo yao.
Sasa nimemaliza, wacha nikunywe maji niongoje ingine.
Amen.
Nashukuru ya kwamba ameshachukua dakika 17 na sekunde 55, akaacha dakika 2 na sekunde 10. Nashukuru mwalimu wa kwanza.